Fullshangwe TV, habari zaidi.
Beatrice Dominic ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kama ambavyo mmeona, tulipata wafadhili kutoka Kanisa la Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na wametoa fedha nyingi kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwenye sekta ya elimu na afya. Hapa shule ya msingi Baruti watatoa zaidi ya milioni 130 kwa sababu wamekarabati madarasa 15, watajenga vyoo matundu 12 mapya, lakini pia watanunua madawati 150. Kwetu sisi kama manispaa ni msaada mkubwa ambao tunaamini unaenda kuboresha miundombinu ya shule, lakini na mazingira ya kusomea wanafunzi. Kwa maana hiyo tunaahidi kutumia misaada hii vizuri, kwani mazingira ya wanafunzi kusomea yatakuwa mazuri, lakini pia hata miundombinu iliyoongezeka. Kwa hiyo ninaamini yataenda hata kuongeza ufaulu katika shule zetu, shule yetu ya Kimara Baruti. Lakini sio eneo hili tu, kama nilivyosema, pia watajenga fensi kwa maana ya ulinzi na usalama kwa wanafunzi ambao wako sekondari ya Makuburi, lakini pia wanatusaidia kukamilisha ujenzi ambao unajengwa kwa mapato ya ndani kwenye kituo chetu cha afya cha Kimara. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaahidi kutunza miundombinu hii. Lakini nitoe wito kwa wadau wote ambao wanazunguka manispaa ya Ubungo na nje ya manispaa ya Ubungo kuwaomba kuiga hiki ambacho wenzao wamekifanya. Manispaa ya Ubungo ina idadi kubwa ya wakazi, na kwa maana hiyo idadi ya wanafunzi ni kubwa. Manispaa peke yake haiwezi kufanya kila jambo. Nawakaribisha manispaa, milango iko wazi, tuje tusaidiane kwenye uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta mbalimbali.
Naitwa Mwalimu Sara Henry Ismaili, ni mwalimu mkuu shule msingi Kimara Baruti. Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa Kanisa la Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kwa kutuchagua kutukarabatia madarasa yetu 15, lakini pia kwa kutujengea choo chenye matundu 12. Tunasema Mungu awabariki sana sana sana.
Hii shule ina watoto wangapi na unadhani msaada unaotolewa unaweza kuenda kuwanufaisha hawa wanafunzi kwa kiasi gani?
Hii shule yetu ya msingi Kimara Baruti ina jumla ya wanafunzi 2038, wakiwemo wavulana ni 1006 na wasichana ni 1032.
Kwa hiyo msaada huu sasa unakwenda kuwanufaisha nini na kitu gani ambacho mnaahidi baada ya kupata?
Na kama kuna changamoto nyingine unaweza kuiweka wazi.
Na utueleze pia mwanzoni kabla ya ukarabati hali ilikuwaje kwa wanafunzi na sasa hivi hali inaenda kuboreka kwa kiasi gani?
Ya mwanzoni kabla ya ukarabati hali ilikuwa sio nzuri, madarasa yalikuwa ni chakavu sana, kwa sababu kwa historia shule imeanza toka mwaka 88. Kwa hiyo unaona ni muda mrefu. Kwa hiyo madarasa yalikuwa yamechoka. Lakini kwa sasa kama mnavyoona shule inapendeza, tunamshukuru Mungu. Na kupitia mradi huu tunaahidi kwamba kwanza tutatunza mazingira, tutatunza madarasa haya yawe madarasa yanayotumika endelevu hata kwa baadaye. Lakini pia tunaahidi kuendelea kuboresha elimu kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto akikaa sehemu nzuri, akikaa sehemu salama, akitulia vizuri, yani kwa maana kwamba hata madarasa pia yanashawishi mtoto kuelewa anapofundishwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia ukarabati huu elimu itapanda sana Kimara Baruti na Ubungo kwa ujumla. Tunawashukuru sana kwa kweli.
Majina naitwa Juventus Rubona, ni rais wa wilaya ya Dar es Salaam Tanzania, katika kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kanisa limejitoa kuleta msaada huu katika sekta ya elimu na afya kwa ajili ya kuweza kuungana na serikali kwa huduma inazozitoa kwa umma wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata huduma ya elimu katika mazingira yaliyo bora. Tumeona tuanze na kidogo tulichonacho. Tumeweza kuanza na ukarabati wa madarasa kwa hapa shule ya Kimara Baruti. Tumeweza kukarabati madarasa 15 kama mlivyoona, pamoja na ujenzi wa vyoo matundu 12 unavyoendelea. Na kama alivyoeleza mkurugenzi wetu wa manispaa Mama Beatrice kwamba msaada wetu wa kanisa hauishii hapo, bali tunatoa hata katika shule nyingine kama shule ya Kibamba, shule ya Amani, shule ya Yusufu Makamba pamoja na kituo chetu cha zahanati kilicho hapo Kimara.
Lakini lengo kubwa la kanisa ni kuhakikisha kwamba sisi kwa sisi tunahudumiana, tunanyosha mikono kuhudumia watoto wa Baba yetu wa mbinguni. Tunaungana na serikali, tunaisapoti serikali katika kutimiza majukumu yake ya kuhakikisha huduma bora ya elimu na afya vinaweza vikapatikana kwa Watanzania. Na msaada huu kama nilivyosema awali haupatikani kutoka hewani. Ni ndugu zetu sisi kwa sisi tunapojitoa kutoa zaka kama Mungu anavyotuita kwamba tulipeni zaka ili tuweze kuijenga nyumba yake, na nyumba yake ndo hii tunapotoa huduma kwa ajili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira yaliyo mazuri. Ni kama ambavyo serikali inatoa hela kutokana na kodi ambazo Watanzania wanalipa kwa ajili ya kuweza kutujengea miundombinu mbalimbali ya maji, ya elimu na kiafya.
Naitwa Samuel Shamte Mbonde. Kusema ukweli ilikuwa ni changamoto yetu kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunashindwa kusoma vizuri, na hata ukiangalia watu kuja shule walikuwa wanawaza, maana ukiangalia mazingira ya shule yalikuwa kwa kweli sio rafiki. Lakini tunashukuru kwa msaada huu kwa sababu sasa hivi tunaweza kusoma kwa bidii. Hata wanafunzi pia naona ujaji wa shule pia umeongezeka na utoro umepungua kwa kiasi kikubwa, sababu majengo yetu yalikuwa yamechakaa sana, yani sana. Lakini tunashukuru sasa hivi tunaweza kusoma pia tunafundishwa, na hata ufaulu wa shule pia umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. So tunashukuru kwa msaada huu na Mungu awabariki sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.